Siku ya leo ni siku ambao mnaenda kubarikiwa zaidi.
Today is the day that you are going to be blessed more.
Ikiwa huwa mnakuja kwangu, iwe ni msituni, iwe ni hapa, iwe ni jangwani, iwe ni kwenye prayer garden, ninawa introduce kwa the power source.
The way you do come to my home, whether in the forest, whether here, whether in the prayer garden, leo ninawatambulisheni kwa chemichemi ya nguvu zangu.
Leo Yakobo atabariki hata Manase na Efraim.
Today Jacob will bless even Manasseh and Ephraim.
Uwe makini sana.
Be so attentive and very keen.
Tunapowasubiri muwe wa makini sana.
As we are waiting for them, be very keen.
Huenda hatapiga kelele kama mimi.
He may not shout as me.
Mama nisaidie.
Ma'am, assist me, please.
Huenda hatapiga kelele kama mimi.
He may not make noise as me.
Nimewakusanya nyinyi wachungaji.
I've gathered you, you pastors.
Hamkuwa na kitu,
You had nothing.
lakini baada ya ibada hii mtakuwa na vitu.
But after this service, you will have something.
Huenda haukuwa na mafuta,
You may not have been having the anointing.
hauna upako,
You don't have the anointing.
haujui kutumika, haujui kuhubiri.
You don't know how to serve. You don't know how to preach.
Kisima kimefika.
The well have arrived.
Nyinyi wachungaji mnaoombewa leo mmebarikiwa.
You pastors who are being prayed for today, you are blessed.
Niliwaambia niliwapenda kabla hata mjanipenda.
I told you I loved you even before you loved me.
And I don't want anything from you.
Na sihitaji chochote kutoka kwenu mbadala.
I just want my spiritual authority to bless you.
Nataka tu mamlaka yangu ya kiroho yawabariki.
Na leo hii mumebarikiwa kweli kwa jina la Yesu.
And today, you are blessed indeed in the name of Jesus.
Be very attentive.
Kuwa makinifu sana
In our next segment, just be very attentive.
katika hatua yetu ijao, kuwa mtu makinifu sana.
Ningewaomba tusimame kwa miguu yetu.
I request that we stand on our feet.
Watumishi wa Mungu, tusimame kwa miguu yetu
Servants of God, let us arise on our feet
na tunyoshe mikono yetu juu ya kichwa.
and let us stretch our hands over our head
Mumpe Yesu makofi na vigelegele kwa nafasi hii.
and clap unto the Lord with joyfully during this time.
Mpe Yesu makofi na vigelegele kwa nafasi hii.
Clap for Jesus with the celebration during this hour.
Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Clap for Jesus joyful as you celebrate.
Kama ulikuwa unasubiri mafuta, mpe Yesu makofi na vigelegele.
If you are waiting for the anointing, can you clap for Jesus celebration?
Ukiwa tayari, mpe Yesu vigelegele.
If you are ready, shout unto Jesus.
Usiache, ungeongeza zaidi na zaidi.
Don't cease, add more and more.
Non-stop, zaidi na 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 zaidi.
Bila kukoma. More and more and more and more.
Amen.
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 Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Vile vile tulivyosimama,
The same way we are standing,
siku zote huwa nakaribisha babangu kwanza.
all the days I do welcome my father first.
Sisi sote hatujui mahali chakula kinatoka, ni mama ndiyo anajua chakula kinatoka.
All of us, we don't know where food comes from, only mom knows.
Kwa hivyo leo hii
Now for that, today, I desire
natamani unisaidie kumkaribisha mamangu wa kiroho
that you have helped me to receive my spiritual mother,
Reverend Lucy Mwiru,
Kasisi Lucy Mwiru.
aje akuje amkaribishe baba.
Let her come, that she may come and invite the Father.
Wow. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord Jesus.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Ninataka tuweke mikono juu mbele za Bwana, tuelekesheni watumishi wa Mungu mikono, sema ni asante Bwana kwa ajili ya kutupatia wazazi, watoto wetu wanafaa. Amen. May the Lord strengthen them. May the Lord anoint them afresh. In Jesus' mighty name, amen. May the Lord cover you with his glory. May the Lord build a wall of fire around you in Jesus' name. Na kitu kimoja naomba ni kama mama, Mungu akupatie watenda kazi kama vile alipatia Moses, amen, Joshua. Mpaka Mungu, amen, akaguzwa na vile Musa alikuwa amefanya nini, vile Joshua alikuwa anatumikia Musa. Amen. Kwa hivyo watoto wajukuu wetu, may the Lord cause you to be like Joshua, na Mungu atawabariki. Receive the blessings of the Lord. Yaani muwe kama Joshua na Mungu atawabariki, na Mungu atawainua, na Mungu atawatenda mema in Jesus' name. Amen. Hallelujah. May the Lord bless you. May the Lord increase you. Weka mikono juu mbele za Bwana, sema Bwana Yesu, nisaidie niwe kama Joshua, niwe mwaminifu, nitembee katika utakatifu wa Bwana, na ninajua Bwana utanitenda mema kama vile ulitendea Joshua. Niwe mwaminifu kwa wazazi wangu wa kiroho in Jesus' name. Pigia Yesu makofi and say thank you Lord. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Huru kweli, naomba sasa, haleluya, nimepata huru kweli, naimba sasa, haleluya, nimepata.
Kana furahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu. Ni wangapi wanataka kutumikia Yesu siku zote za maisha yetu? Pigia Yesu makofi, mwambie asante Yesu. Haleluya. Sasa nataka kualika baba yako achukue ushukani.
I want now to invite your father that he may take over now.
Amen. Praise the name of the Lord.
Amina.
Ni wangapi wanataka kukaa awahudumie?
Jina la Bwana lisifiwe. I want to welcome your grandfather to come and serve you.
Put your hands together for none other but my loving husband, a father in this nation. Amen. None other but Bishop Pius Muiru.
Pigia mtumishi wa Bwana makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nimeokoka na makofi, makofi mpaka afike mahali hapa. Hallelujah.
Clap for him, Jesus, as he comes.
Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Fungwa sana nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru.
Lango, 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 lango limefunguka. Ni Bwana Yesu amefungua kwa damu yake pale Kalvari alipokufa, makaburi ya wateule yote ilifunguka, wateule wakatoka nje, na hata wewe unaweza toka, toka kwa dhambi, toka kwa shida, toka kwa dhambi, toka kwa shida, kwa maana lango limefunguka, ni Bwana Yesu amefungua. Tunaenda kumaliza chorus peke yake. Lango, lango, lango limefunguka, Lango, lango, lango. Aji, ji, ji, ji.
Yeah, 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 yeah. Yesu.
Hallelujah.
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 Our son,
Mwana wetu Mchungaji Ezekiel na binti wetu Mchungaji Sara.
Pastor Ezekiel, and our daughter, Pastor Sarah, tutaenda haraka.
We will go very fast.
Pastor Ezekiel akinisomea Biblia,
Mchungaji Ezekiel, if he reads for me the Bible,
nihubiri dakika 2,
then I preach for 2 minutes.
tuombe dakika 2, tutakuwa tumemaliza.
I preach for 2 minutes. We would have finished.
Wacha tuone atasoma kitabu gani.
Let us see which book is he going to read.
Joshua chapter number 2 from verse number 1.
Joshua mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza.
Now Joshua the son of Nun sent out two men from a certain grove to spy secretly, saying, "Go view the land, especially Jericho." So they went and came to the house of a harlot named Rahab and lodged there. And it was told the king of Jericho, saying, "Behold, men have come here tonight from Jericho, from the children of Israel, to search out our country." So the king of Jericho sent to Rahab, saying, "Bring out the men who have come to you, who have entered your house. For they have come to search out all the country." Then the woman took the two men and hid them. So she said, "Yes, the men came to me, but I did not know where they were from. And it happened as the gate was being shut, when it was dark, that the man went out. Where the man went, I do not know. Pursue them quickly, for you may overtake them." Verse number 6. But she had brought them up to the roof and hidden them with the stalks of the flax, which she had laid in order on the roof. Then the man pursued them by the road to the Jordan, to the fords. And as soon as those who pursued them had gone out, they shut the gate. Verse number 8. Now behold, they lay down. Before they lay down, she came up to them on the roof and said to the men, "I know that the Lord has given you the land, and the terror of you has fallen on us, and that all the inhabitants of the land are frightened because of you." Verse number 10 and final one. For we have heard how the Lord dried up the water of the Red Sea for you when you came out of Egypt, and what you did to the two kings of the Amorites who were on the other side of Jordan, Sihon and Og, whom you utterly destroyed. I will read verse number 11 if you allow me. And as soon as we heard these things, our hearts melted, neither did there remain any more courage in anyone because of you. For the Lord your God, he is God in heaven above and on earth beneath.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa.
Ezekiel,
Ameinua.
he has raised.
Ni language ya siku hizi. Ukisikia mtu ameinua ni kumaanisha ameenda.
If you hear say he has raised, he has gone.
Maana ya hiyo ni mbili.
The meaning of that is what?
Vile ulikuwa unaenda, hiyo ni kwenda,
When he was going, that is going.
na kihuduma
And that is ministry.
umeenda.
That's how you have gone ministry-wise.
Son,
Mwanangu,
nilitaka tukanyange, nafikiria nihubiri dakika 10,
I think I preached for 10 minutes.
baadaye sisi wanne namna hiyo tutakanyanga mahali hawa watakuja kusimama. Wao watakuja bila viatu, sisi tutakanyanga na viatu,
Then we will step with the shoes where this will come to step for them.
alafu tutaondoka
They will come without shoes.
mahali watakanyanga.
Where they will step,
Hey!
Dad, please.
Baba tafadhali,
Hao watoto wangu
this is my children.
ningetamani niwatolee sacrifice.
It is my desire that I sacrifice for them.
Uliwaombea wale wa kwanza, hakuna hata mmoja ambaye amepotea,
You prayed for the first team. None of them, even one, got lost.
na uliwaombea kwenye madhabahu haya.
And you prayed for them on this altar.
Babangu, naomba upokee sadaka hii kwa ajili ya watoto wangu niliowazaa.
My Father, I request that you receive this offering because of my children that I gave birth to.
Waombee watoto wetu ili wawe watoto wa maana.
Pray for our children that they may become important children.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in the name of Jesus Christ,
tulikuwa hapa tukaombea kikundi ya watendakazi.
we were here and prayed for the group of servants.
Baba yao Pastor Ezekiel amesema wote wanatembea sawa.
Their father, Pastor Ezekiel, have said all of them, they are walking right.
Kupitia hii sacrifice,
Through this sacrifice,
hawa wote ambao tunawatuma waende nje,
all these that we are going to send to go outside,
hatapotea hata mmoja,
none of them will get lost, even one.
hata kufa hata mmoja.
None of them will die.
Familia zao zitasimama,
Their families will stand.
watoto wao watasimama.
Their children will stand.
Kupitia hii sacrifice tunanena uhai, tunanena uzima, nguvu za ufufuo.
Through this sacrifice, we speak life. We speak life. The power of resurrection
It is done
imetendeka katika jina la Yesu.
in Jesus name. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Mtanisaidia tukiwa wanne namna hiyo.
You will assist me, we go that way.
Sasa ndio nafikiria hawa ambao tunatuma wako wapi, ni wangapi? Wafanye mikono hivi.
Those we are sending, how many are they? Where are they? Can you wave?
Haya.
Saya basi.
Ili tuokoe time.
For us to save time,
Watumishi wa Mungu,
servants of God,
njooni tukanyange
come we step on this altar.
mahali wao wasubiri tu.
For them, they should wait.
Wao wasubiri tu.
They should wait first.
Tunakaa hivi, tunashikana mkono pande hiyo hivyo namna hiyo.
We are holding our hands like this.
Hapa ndio, au turudi nyuma kidogo kwa sababu naona ni wengi.
Let's move at back a bit because you are many.
Na wasikuje mpaka wakati tutawaita.
And don't come until we call you to come.
Mbele hivi kwa sababu ya hiyo laini ya mkeka nisije nikachanganyikiwa hapo hapo.
This because of that line so that I don't miss the mark.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in the mighty name of Jesus Christ,
tunaenda Tembea hapa,
We are going to walk here.
na ndio watakuja kusimama baadaye,
And this is where they will come to step at thereafter.
na wao watakuja bila viatu.
For them, they will come without shoes.
Hii neema tunayobeba,
This grace that we carry,
wakati watakanyanga hapa bila viatu,
when they will step here without shoes,
laini moja mpaka mwisho.
one line to the end.
Hii neema tunayobeba, hii neema tunayobeba,
This grace that we carry, this grace that we carry,
hii neema tunayobeba, neema ya kumpenda Yesu, neema ya uinjilisti, neema ya kumpenda Mungu,
this grace that we carry, the grace to love Jesus, the grace of evangelism, the grace to love God,
neema ya kupenda utakatifu, neema ya kufunga, neema ya ndoa, neema ya kimataifa, neema ya kupenya, neema ya kupasua miamba.
the grace to love holiness, the grace to fast, the grace of marriage, the grace of international favor, the grace of loving, the grace of breaking rock.
Hiyo neema mahali tumekanyanga, hapo ndio wataipata.
This grace, for wherever we step, that is where they will get it.
Na tunaanza kutembea, tunakanyanga, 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 tunakanyanga.
And now we are walking, we are stepping, we will step, we are stepping at, we are stepping at.
Wakati watakuja wasimame mahali tunatembelea, wao bila viatu, miujiza, ishara, maajabu zitawatendekea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
When they will come, as they stand here, where we have walked at, they without shoes, miracles, signs, wonders, they will happen to them in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Tunataka kwenda raundi ya pili,
We want to go the second round.
tupewe maji. Maji chupa moja, maji chupa moja, maji.
Let us be given water. Water, one bottle of water. One bottle of water. One bottle of water. Water.
Okay, leta maji, maji.
I let them bring water. One bottle of water.
Hata kama ni nne, tumwage mwage hapa.
Even if there are four, we pour around here.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Maji yanakuja, maji yanakuja, maji yanakuja, maji yanakuja, maji yanakuja.
Water is coming. Water is coming. Water is coming. Water is coming. Water is coming.
Mtumishi Ezekiel,
Man of God Ezekiel,
hivi
pour like that.
moja, twende, twende hapo, twende hapo, hapa tunakanyanga, hapa hapa, hapa hapa, hapa hapa, hapa hapa, hapa hapa, hapa.
One. Let's go. Let's go. There we go. There. Here, where we are stepping. We are stepping here. We are stepping here. We are stepping here. We here. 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 Here.
Leta maji ingine hapa hapa hapa.
Bring another water. Here. Here.
Tulianzia wapi?
Where did we start from?
Hapa.
We started from here.
Tulianzia hapa.
We started from here.
Wow.
Yeah.
Haya, tunarudi tena.
Here. We are back here.
I wish ungetupatia kila mtu maji.
Like that, you could have given everybody water.
Vile tunafanya ni sawa.
What you are doing is true. Is okay.
Yes. Na hiyo sasa inatosha. Tunaenda tukimwaga hapa hapa, twendeni sasa.
That one now is enough. We are going as we pour here.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hiki ndicho kinaitwa kidibwi cha Siloamu.
This is what is called the pool of Siloam.
Wakati watasimama hapa, wanapata nguvu ya kwenda kutoa wazimu
When they will step here, they will get power to go to remove madness,
na kutiisha mataifa, na kutiisha mataifa, na kutiisha mataifa.
to subject nations, to subject nations, and subject nations.
Watu bila kusukumana, bila viatu, ingia hapo hapo, bila kusukumana, hapo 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 hapo, usipite hapo hapo hapo.
People without pushing each other, without shoes enter there, without pushing each other, there, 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 there. Don't pass, don't that, there, there.
Weka mikono juu, weka mikono juu, weka mikono juu.
Raise up your hands. Raise up your hands. Raise up your hands.
Kamata nguvu, kamata nguvu, weka mikono juu, kamata nguvu, kamata anointing, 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 kamata anointing.
Take that power. Receive power. Raise up your hands. Receive power. Receive power. Receive power. Receive anointing. Receive anointing. Receive anointing. Receive anointing. Receive anointing. Receive anointing. Receive anointing.
Sema Jesus.
Say Jesus.
Asante, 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 asante.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Weka mikono juu, weka mikono juu,
Raise up your hands. Raise up your hands.
weka mikono juu.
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 Raise up your hands.
Usikuje tena juu.
Don't come up here.
Weka mikono juu.
Raise up your hands.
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 Hakuna mtu anapanda juu. Teremka chini.
Nobody climbs up. Raise Raise up your hands.
Weka hapa, weka mikono juu. Weka mikono juu.
Raise up your hands.
Hakuna mtu anapanda juu. Weka mikono juu.
Nobody climbs on the altar.
Weka mikono juu.
Raise up your hands.
Weka mikono juu wewe.
Raise up your hands.
Wameweka mikono hapa mbele tu ndio wanasumbua.
They have raised their hands.
Kule nyuma weka mikono juu.
Only here this.
Funga macho.
Raise up your hands and close your eyes.
Funga macho.
Close your eyes.
Asante.
Thank you.
Pastor Ezekiel, njoo urelease.
Mchungaji Ezekiel,
Nitaomba tu lakini release.
I will pray, but achilia.
Whatever Mungu ameweka ndani yako, release wapokee.
Release what God has put in you.
Nyosha hiyo mikono juu.
Raise up your hands.
Uliye karibu na madhabahu, songa nyuma kidogo tu, usiumize watu.
Whoever is near the altar, step one step backward.
Uliye karibu na madhabahu, songa nyuma kidogo, usiumize watu please.
The one near the altar, step back a bit, don't injure people.
Bwana Yesu, asante ni kwa sababu ya nafasi na kinywa cha mzazi wa kiroho.
Lord Jesus, thank you because of chance and the mouth of the spiritual father of mine.
Ameachilia mafuta kwenye madhabahu haya kwa kiwango hajawahi achilia tangu afungue madhabahu haya.
He has released anointing on this altar the way he has never done ever since he opened this altar.
Na jinsi alivyonituma kwenye mataifa ya nje,
And the way he sent me to the nations of out,
na hawa wanangu wakapakwa mafuta mapya,
and this my children will be anointed afresh.
na wao pia wametumwa kwenye taifa na kwenye mataifa.
Them also have been sent to the nation and to nations.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Yasaba, in the name of Jesus.
71, katika jina la Yesu.
Waende watawale popote,
Let them go and reign everywhere.
maana sio mafuta yangu mimi, bali ni mafuta ya mzazi wangu.
Because it is not my anointing, but the anointing of my parent.
Imetawala madhabahu haya miaka yote, na itawale madhabahu yao.
It has reigned in this altar all the years. May it reign in their altars.
Bwana Yesu, moyo wangu umejaa furaha tena,
Lord Jesus, my heart is full of joy.
maana jinsi Yusufu alikabidhi Efraimu na Manase kwa babake, ndivyo nimewakabidhi kwa babangu, na babangu amewapenda na akawabariki.
Because the way Joseph gave Ephraim and Manasseh to his father, that's the same way I've done.
Na hivyo basi wamebarikiwa milele.
And they are blessed forever.
In Jesus name we pray.
Katika jina la Yesu.
Haya, itabidi kwanza murudi kwa viti.
Now it will compel you to go back to your seats first.
Turudi kwa viti.
Let us go back to your seats first.
Asanteni.
Thank you very much.
Turudi kwa viti.
Let us go back to our seats.
Turudi kwa viti.
Let us go back to our seats.
Turudi kwa viti.
Let us go back to our seats.
Turudi kwa viti.
Let us go back to our seats.
Turudi kwa viti.
Let us go back to our seats.
Turudi kwa viti.
Let us go back to our seats.
Asante kwa kutii.
Thank you for your obedience.
Bahari ya wanadamu. Bahari ya wanadamu.
The sea of people.
Turudi kwa viti.
Let us go back to our seats.
Turudi kwa viti.
Let us go back to our seats.
Turudi kwa viti.
Let us go back to our seats.
Turudi kwa viti.
Let us go back to our seats.
Mungu awabariki, awatie mafuta, awatangulie, atende maajabu.
May the Lord bless you, to anoint you, to go ahead of you, to do wonders.
Turudi kwa viti.
Let us go back to our seats.
Asante.
Thank you very much.
Asante.
Thank you very much.
Asante.
Thank you very much.
Wale wako chini waache. Asante.
Those who are down, leave them. Thank you.
Asante.
Thank you very much.
Asante.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Thank you.
Asante.
Asante sana.
Thank you so much.
Wow.
Wow.
Mambo makubwa zaidi ya niombayo unaweza kufanya, unaweza kutenda. Huyu
This one, This one, this one, this one, this one, this one.
Huyu, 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 wacha apokee.
Let him receive.
Zaidi ya niombayo mambo makubwa. Asante.
Thank you.
Pastor Ezekiel, nilikuwa nimeambiwa ati wachungaji wa kuombea
Mchungaji Ezekiel, you were told that the pastor to be prayed for,
eti around ni 200.
that they are 200.
Sasa wakati tunawaita hapa mbele nilitarajia watu 200.
Now when we call them here, we expected 200 people.
Nataka nikurudishie mic uniambie hawa watu wote wachungaji ni percentage gani?
I want to return the microphone to you for you to tell me what percentage of these pastors are they?
Wachungaji peke yake about how percent?
Only pastors, asilimia.
Close to 80%
Ya karibia asilimia 80
ya watu wote walioko hapa.
of all the people present here.
Ilikuwa ni ibada yao.
It was their service.
Washirika imebidi waje tu, hata nikitangaza ni ya wachungaji peke yao.
The members just came, even though I told them it was for pastors.
Kwa hivyo wale ambao ni wachungaji ni 712
Now, the number of pastors is 712 people.
ambao wanaombewa leo.
Those who are being prayed for today.
Mimi nilifikiria tunaombea wachungaji 200.
I thought we are going to pray for 200 pastors.
Hawa wamekuja hapa mbele,
These who have come here in front here.
hawa si 712.
These are not 712.
Hawa hata sio 1000.
They are not even 1,000.
Hawa hata sio 2000.
They are not even 2,000.
Na Mungu ametusaidia
And God have helped you.
kwa sababu ile kusukuma wametusukuma,
Because the way they have pushed us,
yani umeweka kiu
you have put thirsty,
ya Mungu ndani yao
the thirst of God in them,
ya kwamba tunapowaachilia.
that as we release them,
Joshua aliachilia two spies
Joshua aliachilia wale wachunguzi wawili.
wakaenda,
They went
shida ikatokea,
and the problem occurred.
lakini walipokumbuka nani aliwatuma
But when they remembered the one that sent them,
wakapambana na adui.
and they fought with the enemy.
Kutoka kwa madhabahu ya New Life
From the altar of New Life,
tunawatuma leo,
we are sending you today.
hata mkipata shida gani huko mbele,
Even if you get what kind of problem there where you go,
lazima mtaidhibiti
you will face it
na mtaiweza.
and you will overcome.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus, these your servants who are kneeling here,
hawa watumishi wako waliopiga magoti tunawaombea, uwatangulie
we are praying for them that you may go ahead of them.
vile spies wawili
The way wachunguzi wawili,
waliotumwa na Joshua
they that were sent by Joshua,
ulivyowatangulia,
the way you went ahead of them, they went
walienda wakaingia Jericho.
and they entered Jericho.
Kwa bahati mbaya,
For bad luck,
kwa bahati mbaya, kuna mtu aliwaona.
that the enemy saw them.
Somebody saw them
Mtu aliwaona
and he reported to the government
na akapeana habari kwa serikali
that there are two men
ya kwamba kuna wanaume wawili
who have come here in Jericho.
ambaye wamekuja hapa Yeriko,
They are spies.
ni wachunguzi,
They want to spy for Israel.
wanataka kuchunguzia Israeli,
We must capture them.
lazima tuwakamate,
Because if we don't,
kwa sababu tusipofanya hivyo
Jericho is gone.
Mungu wao
Jericho is gone.
Yeriko imeenda.
Joshua alituma watu wawili.
Joshua sent two people.
Na akawaambia wahakikishe wamepeleleza Jericho.
And he told them to make sure they have investigated Jericho.
Mimi sijui nani aliwaona,
I don't know who saw them.
na akaambia serikali,
And he told the government.
na mwenye kuwasema aliwafuatilia
And who reported them, he followed after them
mpaka walipoingia nyumba ya Rahab
until he made sure he has seen them entering Rahab's house.
na mlango ukafungwa.
And the door was shut.
Akarudi kwa CID
And then he went back to the DCI.
akasema
And then he told them,
wameingia kwa Rahab,
they have entered in Rahab's house.
hawa tumekamata,
We have captured them.
hawa tumeshika.
These ones we have arrested.
President akatumana,
Then the Raisi sent the information.
kikosi kikaundwa,
Then the troop was made.
kikaizingira nyumba ya Rahab.
And they surrounded Rahab's house.
Baadaye wakabisha mlango,
Then thereafter they knocked the door.
wakasema, dada Rahab,
And they said, Sister Rahab,
kuna wanaume wawili wameingia hapa, tumewafuata sana, hao ndio tunataka.
there are two men. They are in this your house. We have been following them. They were the ones we want.
Nataka niseme
I want to say,
bado hawakuwapata.
still they never found them.
Kwa nini?
Why?
Nani aliwatuma?
Who sent them?
Ni Joshua.
It's Joshua.
Nani anawatuma?
He is sending you, Pastor Ezekiel.
Pastor Ezekiel. Nani anawatuma?
Who is sending you?
Bishop Muiru.
Bishop Mwiru.
Nani anawatuma?
Who is sending you?
Pastor Sarah.
Pastor Sarah.
Nani anawatuma?
Who is sending you?
Reverend Dr. Lucy Muiru.
Kasisi Mwiru.
Sasa nyinyi hamtakamatwa.
Now you will not be captured.
Walibisha mlango, wakasema, Rahab, walete, ndio tumetumwa na president, tuwachukue twende na wao.
They knocked at the door. They said, Rahab, bring them. We have been sent by the king to take them. We go with them.
Rahab akawaambia, ni kweli waliingia hapa,
Then Rahab told them, it is true they entered here.
lakini few minutes ago
But dakika chache zilizopita, they have gone.
wametoka na wameenda barabara ya Jordan.
And they have gone Jordan route.
Na akarudi ndani akawapandisha juu,
And he went back in the house and he hid them up on the ceiling.
akawapandisha juu,
He took them on the ceiling.
akawapandisha juu,
Then he put them on the ceiling board.
juu ya rufu, akawapandisha juu, akawapandisha juu.
On the ceiling board. Then he put them, he climbed them up.
Shida zenu zitawapandisha juu, matatizo yako ya kupandisha juu.
Your problems will climb you up. Your problems will take you up.
Rahab aliwapandisha juu.
Rahab took them up.
Shida zetu zitupandishe juu, kilio chetu kitupandishe juu, kitupandishe juu.
Our problems may take us up. Our cry to take us up. To take us up.
Alipowapandisha juu, akawafunika na majani.
After he has taken them up, then he covered them with the grass.
Serikali ikaingia ndani ya nyumba, wakiangalia chini ya vitanda, wakiangalia kwa wardrobe, wakiangalia kwa cupboard, wakiangalia kwa choo, hawaoni, lakini wale wanatafuta wako juu yao.
Then the government entered in the house. They started looking at, trying to search under the bed. As they search the wardrobe, as they search in the cupboard, as they search in the toilet, they are not seeing. But those they are looking at, they are up of them.
Kuanzia leo, wote wenye kukutafuta, Mungu akuweke juu yao, Mungu akuweke juu yao, juu ya wachawi, juu ya waganga, juu ya magonjwa, juu ya umasikini.
From today, those who are looking for you, God to put you up of them. God to put you on them. Up on the witches, up on the witchcrafts, up on the diseases, up on the poverty.
Shida zako zote wewe uwe juu, vile wapelelezi walikuwa juu na wenye kuwatafuta walikuwa chini.
All your problems, you'll be up. As the spies, they were up. And they were looking for them, they were down.
If you believe it, shout Jesus.
Kama unaamini, sema Yesu.
Hey. Nani aliwatuma hawa wawili?
Who sent them? The two.
Pastor Ezekiel.
Pastor Ezekiel.
Wote unaotuma watakuwa salama, watakuwa na favor.
Those that are being sent will be safe. They will be with favor.
Wote unaotuma, sio hawa peke yake.
Those you are sending, not only these ones.
Kuna wengine unakuja kutuma, na wengine, na wengine, na wengine, na wengine, mradi tu
There are those that you are going to send, and the others, and others, and others, and others.
Just provided.
wametumwa na Pastor Ezekiel, lazima wataushinda ulimwengu, lazima watamshinda shetani, lazima watashinda dini, lazima wataishinda mizimu, lazima watashinda umaskini, lazima watashinda ukabila, lazima watashinda premature death, lazima wataishinda dhambi, kwa maana mwenye kuwatuma anawatuma akiwa ndani ya damu ya Yesu.
They have been sent by Pastor Ezekiel. They will silence the world. They will silence the devil. They will overcome the religion. They will overcome the demon. They will overcome poverty. They will overcome tribalism. They will overcome vifo vya mapema. They will overcome sin. Because he who sends them, he is sending them. And it's the blood of Jesus.
Shout hallelujah!
Sema hallelujah.
Walitafutwa
They were searched at and they were missing.
wakakosekana, na wenye kuwatafuta wakaondoka.
And those who are looking for them, they left.
Walipoondoka, Rahab alipanda juu kule aliwaficha, akawaambia, mimi ninajua na watu wote tunajua, the Lord has given you the land.
And when they left, Rahab, he went back up there where he had hid them. And then she told them, you, I know, and all of us we know, Mungu amewapa mkono.
Bwana amewapatia nchi.
Mungu amewapa nchi.
Nyinyi wote ambao tunaombea leo, Bwana amewapatia nchi.
All of you, we are praying for today. The Lord have given you this nation.
Bwana amewapatia nchi.
The Lord have given you the nation.
Bwana amewapatia nchi.
The Lord have given you the land.
Bwana amewapatia nchi.
The Lord have given you the land.
Bwana amewapatia nchi.
The Lord have given you the land.
The Lord has given you the land.
The Lord have given you the land.
The Lord has given you the land.
Bwana amewapatia nchi.
The Lord has given you the land.
Bwana amewapatia nchi.
Wachungaji, the Lord has given you the land.
Pastors, Mungu amewapa nchi.
The Lord has given you the land.
Bwana amewapa nchi.
The Lord has given you the land.
Bwana amewapa nchi.
The Lord has given you the land.
Bwana amewapa nchi.
The Lord has given you the land.
Bwana amewapa nchi.
The Lord has given you the land.
Bwana amekupa nchi.
The Lord has given you the land.
Bwana amekupa nchi.
The Lord has given you the land.
Bwana amekupa nchi.
The Lord has given you the land.
Bwana amekupa nchi.
The Lord has given you the land.
Bwana amekupa nchi.
The Lord has given you the land.
Bwana amekupa nchi.
Gonga hili tumbo. Tumbo hili.
Gusa huyo.
Hey, hey, the Lord has given you the land.
Mungu amewapa nchi.
The Lord has given you the land.
Bwana amewapa nchi.
The Lord has given you the land.
Bwana amewapa nchi.
Rahab aliwaambia, the Lord has given you.
Rahab told them, Bwana amewapa nchi.
Bwana amewapa nchi.
Bwana amewapa nchi.
Bwana amewapa nchi.
The Lord have given you the land.
Sasa Pastor Ezekiel, kitu ya kushangaza,
Now, Pastor Ezekiel, shocking thing,
wale wanaambiwa wamepewa nchi
those who are being told they have given the land,
wamejificha kwa majani
they are hiding on the ceiling board.
na wanaumwa na viroboto
And they are being bitten by the mice.
na kukipitia chameleon,
And they are feeling some chameleons passing on them.
na Mungu anawaambia amewapatia nchi.
And God is telling that they have been given the land.
Wakati mtu anapitia challenge,
When somebody is going through changamoto,
afungue masikio ya kiroho,
should open his spiritual ears.
kwa maana huo ndio wakati
Because that is the time
Mungu ananena amewapatia nchi, na sio Kenya peke yake, sio Kenya peke yake, sio Kenya peke yake.
the Lord is talking. He has given you the land. Not only Kenya. Not only Kenya. Not only Kenya.
Waliopiga magoti wapige
Those who clapped should clap again.
maji chupa 4 tena, maji chupa 4 tena.
Another 4 bottles of water again.
The Lord has given you the land.
Bwana amewapa nchi.
Bwana amewapa nchi.
The Lord have given you the land.
Rahab
Rahab
aliwaambia,
told them,
mimi ni kahaba,
for me I'm a prostitute,
lakini Bwana amewapatia nchi.
but the Lord have given you this land.
Kama makahaba wanaona, mbona watu wa dini hawaoni?
If the prostitutes can see, how come the religious people cannot see?
Yani kahaba Rahab
The prostitute Rahab, she said, Bwana amewapa nchi.
anasema, the Lord has given you the land. Na ndio hakupigana,
And she never fought.
hakupigana.
She never fought with them.
Pastor Ezekiel, nasema kila mmoja wetu chupa yake.
Mchungaji Ezekiel, I'm saying everybody with his or her bottle.
Reverend Lucy chupa, Pastor Sarah na wewe chupa.
Kasisi Lucy chupa yake. And you your bottle.
Sikia, Rahab,
Listen. Rahab.
Pastor Sarah,
Mchungaji Sarah.
Sikia,
Listen.
Rahab ni kahaba
Rahab is a prostitute.
na anakataa kupigana
And she refuses to fight
kwa maana ameona
because she has seen
eti Bwana amepatia Israeli nchi,
that the Lord have given Israel the land.
na ndio hakupigana.
That's why she never fought.
Kuna watu wanapigana.
There are people who fight
Imagine makahaba hawapigani,
who are see kwamba prostitute don't fight.
watu wa dini ndio wanapigana.
Religious people are the ones who are fighting.
Makahaba wanafunguliwa macho,
The prostitutes are being awakened.
wanaona Mungu ndani yenu, lakini watu wa dini wamefungwa macho.
They see God in you. But the religious people, they have been blinded.
Wakati wa Rahab, yeye ni kahaba, alifunguliwa macho, akaambia watu wa Joshua, mimi sipigani nanyi,
During Rahab time, yes, she's a prostitute. She was awakened. And he told Joshua's people, you, I cannot fight with you
kwa maana ninaona Bwana amewapatia nchi.
because I see the Lord have given you the land.
Yaani tumefika kiwango
We have reached at the point
wenye dhambi wanaona
sinners see
kila watu wa dini hawaoni.
what the religious people cannot see.
Ile roho tunayobeba
That spirit we carry in the water.
ndani ya maji, the four of us.
Waine wetu.
Hey! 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 Piga magoti wewe. Hey!
Kneel down.
Rudi kwa magoti.
Kneel down. Kneel down. Back to your knees.
Rudi kwa magoti.
Back to your knees.
Rudi kwa magoti.
Back to your knees.
Rahab
Rahab
anaambia wapelelezi, mimi sipigani na nyinyi,
tells the spies, you, I cannot fight with you
kwa maana Mungu amewapatia nchi.
because God have given you the land.
Kahaba anaona
A prostitute see
kile mtu wa dini haoni.
what a religious person cannot see.
Wakifunguliwa macho wataacha vita.
When they are awakened, they will leave fighting.
The Lord has given you the land.
Bwana amewapeni nchi.
Pastor Ezekiel,
Mchungaji Ezekiel, this prostitute,
huyu kahaba, ile nchi anaongelea,
the country that he's talking about,
yeye alikuwa anawaambia hata huku mimi niko mumepewa.
she was telling them, even here where I am, you have been given to.
So alikuwa anasarenda.
So alikuwa anajisalimisha.
Baada ya haya maombi,
After these prayers,
watu watasarenda maisha yao kwa Yesu Kristo.
people will jisalimisha their lives to Jesus Christ.
Watu watasarenda
People will surrender
properties zao zifanye kazi ya Bwana.
mali zao to serve the Lord.
Watu watasarenda miili yao kama dhabihu iliyo hai.
People will surrender their bodies as a living sacrifice.
Watu watasarenda vitanda vyao ili waanze maombi.
People will surrender their beds so that they start praying.
Kuna kusarenda.
There is surrendering.
Wewe kama mhubiri ukisarenda kwa Mungu, ukienda kwa watu watasarenda kwa Mungu na kwako.
You as a preacher, when you surrender to God, when you go to people, they will surrender to God and to you.
Rahab hakupigana.
Rahab never fought.
Rahab hakupigana.
Rahab never fought.
Alisema Mungu amewapatia nchi
She said, God have given you this land,
na ndio mimi ninawasupport.
and that is why I'm behind you.
Unaweza kufanya Zaidi. Rahab aliwaambia, the Lord has given you the land.
Rahab, she told them, Bwana amewapa nchi.
Mimi siwezi wauza,
I cannot betray you.
mimi siwezi waitia serikali,
I cannot go to the government for you.
mimi siwezi nikawahujumu,
I cannot betray you.
kwa maana Mungu amewapatia nchi.
Because God have given you the land.
Hii nchi yetu Mungu amewapatia.
This is our nation. The Lord have given unto you.
Hii shida
Hii shida, this problem
ya kufuatwa na serikali kwa nyumba ya Rahab,
of being followed by the government in the house of Rahab,
mwenye kuwatuma ni Joshua,
the one that sent them was Joshua.
na hakuwaambia
And he never told them that they will get problems.
watapata shida. Kuna shida mtaenda kuzipata
There are problems you will encounter.
na hatujawaambia, lakini habari njema ni kwamba kila shida utakayokumbana nayo
And we have not told you. But the good news is that every problem that you will encounter,
utatoka.
you will come out.
Hata watu wakishikana mikono wa kulaani,
Even if the people join their hands together to curse you,
Mungu atapindua laana yao, itakuwa baraka.
God will turn their curse into blessings.
Na baadhi ya watu waliokuita mchawi,
And some of the people who called you a witch,
hatutamaliza mwaka huu,
we will not finish this year.
watakuja kuomba msamaha.
They will come to ask for forgiveness.
Rahab
Rahab,
aliwaambilia huko juu,
he told them from up there,
Mungu amewapatia nchi,
God have given you the land.
na akachungulia akaona polisi wameenda,
And he beeped and saw that the police have left.
akawaambia wateremke.
Then he told them, come down.
Walipoteremka aliwaambia hii barabara wameenda nayo
When they came down, she told them, this road they have gone with,
watarudi, fanyeni hivi, ingieni kwenye ile milima
they will come back. Do this. Follow those hills.
mkae huko, after 3 days mnaweza enda.
Stay there. Baada ya siku tatu, you can now leave.
Wakaenda for 3 days, wakakaa kwa msitu.
They went for 3 days. They stayed in the forest.
Baada ya hapo wakaenda nyumbani
After that, they went home
safely.
wakiwa salama.
Walipofika kwa Joshua walimwambia mtu wa Mungu,
When they reached at Joshua, they told Joshua, God is servant, please let us testify.
hebu tukushuhudie. Tulipoingia nyumba ya Rahab, serikali ilikuja huko, tukajua tumekwisha.
When we entered in that house, the Rahabu, the government came to us. We knew it is over with us.
Lakini tukikumbuka nani aliyetutuma, tukaamua kuamini.
But when we remembered the one who sent us, we decided to believe.
When you know which madhabahu has sent you,
Ukiangalia ni madhabahu aina gani amekutuma, you will stand firm.
utasimama imara. Madhabahu ya New Life
The altar of New Life
si madhabahu ya Kenya peke yake.
is not only Kenyan altar.
Kama sasa hivi ungelijua ni watu wangapi wanafuatilia wakiwa Amerika,
If now, I wish you could know how many people are following this program while in America,
Australia,
from Australia, from Europe,
Europe, Afrika yote
from the entire continent of Africa,
na Asia.
and also Asia continent.
Yaani kuna mtu ako China
There's somebody in China now
saa hii anafuatilia hapa.
following this program.
Kama umekuwa ukifikiria madhabahu ya New Life Mavueni ni madhabahu ya hapa tu, ulikuwa umepotea.
If you have been thinking that the New Life altar here at Mavueni is only the altar of this region, you are lost.
This is an international altar.
Haya ni madhabahu ya kimataifa.
Na kwa sababu ni madhabahu ya kimataifa,
And because it is an international altar,
nenda upewe visa upeleke injili kwa mataifa.
go and receive visa and take the gospel to the nations.
Kama wanaweza wakatuona kupitia mtandao,
If they can watch us through media,
lazima watakuja kutuona ndani ya mastadium yao live live.
they will must see us in their stadiums one on one.
Walirudi kwa Joshua
They went back to Joshua
wakamtolea testimony.
and they gave him testimony.
Nyinyi tunaotuma leo
We are sending you today.
mtakuwa mkirudi na testimonies vile shetani alijipanga
You will be coming back. Na mashuhuda. The way the devil planned,
lakini akapangwa na anointing.
but was planned by the anointing.
Kiongozi wa Jericho
The leader of Jericho,
alishindwa kumeendaje? Alishindwa kumeendaje?
he was defeated
Kwa maana walikuwa wameonekana
because they were seen already,
lakini wakapotea.
but they disappeared.
Leo tunatangazia shetani
Today we declare to the devil,
kutuona anaweza tuona,
seeing you, he can see you,
lakini kutukamata hapana.
but to catch you, no!
Mambo makubwa. Sacrifice imetolewa kwa ajili yenu,
Sacrifice has been given because of you.
but
Lakini
whatever unaweza weka pale,
chochote you can put it there, you by yourself,
wewe mwenyewe nenda uweke.
do go and put it there.
Baba,
Father, in the name of Jesus, your people, they are here.
katika jina la Yesu, watu wako ndio hao wanaandaa dhabihu fulani,
They are coming. They are putting some sacrifice.
wanaenda kuweka kwa madhabahu, kwa madhabahu, kwa madhabahu.
They are going to put on the altar, on the altar, on the altar.
Weka na urudi
Put there and go back.
pole pole, usikimbie.
Slowly. Don't rush.
Weka na uende,
Put and go.
weka na uende, weka na uende, weka na uende, weka na uende, weka na uende.
Put and go. Put and go. Put and go. Put and go. Put and go.
Wanaweza wakakuona lakini hawakukamati.
They can see you, but they don't catch you.
Mikononi mwa adui hautaingia.
In the hands of the enemy, you will not enter.
Kwa rada yao wanaweza wakakuona, lakini wewe kuingia kwa mikono yao haijawahi wezekana, haitawahi wezekana, forever and ever.
But in their plans, they may see you, but you, to enter to their hands, it will never be possible. It will never be possible. Milele na milele.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kile tunaenda kufanya sasa hivi,
What we are going to do right now,
my wife
mke wangu
Reverend Doctor Lucy Muiru ataomba, akimaliza Pastor Sarah ataachilia, akimaliza Pastor Ezekiel ataachilia.
Kasisi Daktari Lucy Muiru will pray. Then after he has just finished, Pastor Sarah will release. After finishing, Pastor Ezekiel will release.
Inueni mikono juu.
Raise up your hands.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako.
Father, in the name of Jesus Christ.
Vile watu wameinua mikono juu, vile sisi wote tutatabiri, ndivyo itakavyokuwa. A breeze touch.
Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu na kando yako hakuna mwingine. Tazama watumishi wako, mfalme wa amani, wanatamani kukutumikia, mfalme wa utukufu. Usikubali mmoja wao aangamie, usikubali mmoja wao aangamie, mfalme wa amani. Usikubali mmoja wao arudi nyuma. Wewe ni Mungu, unaweza kuwashikilia, uende kutengeneza njia mahali hakuna njia, unaenda kuwafunika na moto wa Roho Mtakatifu, unaenda kuwapigania, mfalme wa amani, mfalme wa utukufu. Wewe ni Mungu, maadui wao hawatawaona, maadui wao watakutana kwa njia moja, lakini watatawanya kwa njia saba. In the name of Jesus Christ, mfalme wa amani, hebu wawe kama Joshua kwa utukufu wa jina lako, wawe ni watumishi waaminifu, watiwe na vurugu, wasiwe na injili isiyoeleweka. Mfalme wa amani, wazingirire, wazingirire, mfalme wa amani. Oh, mfalme wa utukufu, wewe ni Mungu na kando yako hakuna mwingine. Wewe ndio unaonekania huyo ndugu, wewe ndio unaonekania huyo mtumishi. Mfalme wa utukufu, tengeneza njia mahali kuna njia. Wengine wanaumia, wengine hata ni wagonjwa ndani ya mili yao. Tunawatangazia uponyaji, tunawatangazia uponyaji. Mfalme wa amani, wewe ni Mungu, kando yako hakuna mwingine. Utawatumikia kwa utukufu wa jina lako, hawatarudi nyuma. Mfalme wa amani, watasimama imara, shetani hatawaona. Mfalme wa utukufu, wewe ni Mungu, wafunike na damu ya mwana Yesu Kristo. Mfalme wa amani, tengeneza njia mahali hakuna njia. Wewe ni watumishi waaminifu, hawatarudi nyuma, shetani hawatawaona. Mfalme wa mtukufu, hebu wawe watumishi wa kuaminika, watumishi wa kusimama imara, wa kuombea wazazi wao, wa kuzingira, mfalme wa amani. Oh, wazazi wana moto wa Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu na kando yako hakuna mwingine. Hao wote ni watumishi. Mfalme wa amani, wametamani kukutumikia. Oh, mfalme wa amani, chini ya mtoto wetu, chini ya watoto wetu, asiwe mmoja ataangamia, asiwe mmoja, oh my God, atapotea njia. Utawaelekesha, mfalme wa amani, na watakuwa watoto waaminifu, na wale wanaenda kuhudumia hata mfalme wa utukufu, ile makanisa wanaenda kufunguliwa na watoto wetu, watakuwa waaminifu, watakuwa waaminifu, watakuwa waaminifu katika Baba, kama vile umezunguka Jerusalem na milima, zunguka watoto hawa, wazunguke mfalme wa amani. Na ninatangazia shetani na maejenti wao hawatawaona katika jina la Yesu Kristo. Watenganishe na magonjwa, watenganishe na malaana, watenganishe na maadui kwa utukufu wa jina lako. We worship you, King of Glory, and we love you, Jesus Christ. We cover them with your blood of Jesus and build a wall of fire around them, and we declare there is no weapon which shall be set against each one of them that shall prosper, and every tongue that shall rise against them in judgment shall be condemned forever. Father, we thank you and we give you praise. Uinuliwe milele Baba na upewe sifa. Jina lako litukuzwe na jina lako libarikiwe. Hawa watoto watakuwa waaminifu kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na kila mmoja aseme amen.
Inua tu mikono yote miwili juu.
Just raise your hands higher.
Bwana Yesu mtakatifu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka yote, lipewe sifa jina lako, jina lililokuu ya majina yote. Yesu, kwa ajili ya masaa ya mfalme na yote Bwana Yesu yanayotabiriwa kwa ajili ya watumishi wako, wateule wako, jinsi ambavyo Bwana Yesu unaweka roho wako Bwana Yesu ndani yao. Natangaza Bwana Yesu ushindi wako mfalme wa amani uandamane na wao. Ushindi wako Bwana Yesu juu ya kila mmoja.
Pote pale Bwana Yesu watakapokanyaga, Baba yangu, wape neema na uwezo kumiliki Bwana Yesu pamoja na wewe. Yesu, kaandamane na wao katika huduma, katika mwito, wafanye kuwa vyombo vyako zaidi na zaidi katika uinjilisti, katika uchungaji. Wengine Bwana Yesu ni kwa ajili ya uimbaji, wengine ni kwa ajili Bwana Yesu hata ya walimu. Kibali chako, neema yako iwe juu yao. Kila moja Bwana Yesu ukaandamane naye. Zaidi ya yote Bwana Yesu, peana ushindi ndani ya kila moja. Hakuna Bwana Yesu kukosa nguvu, hakuna kulegea, bali Bwana Yesu ni kuinuliwa kwa viwango Bwana Yesu vingine, kuinuliwa Bwana Yesu utukufu kwa utukufu. Zaidi ya yote Bwana Yesu, macho yao yaone mbali Bwana Yesu, kule unakowapeleka mfalme wa amani. Bwana Yesu, kusiwe mfalme wa amani hata na kufifia, bali Bwana Yesu unapowafungua macho na kuona kule wanakoenda, kila moja Bwana Yesu atainuka kwa nguvu. Kila moja Bwana Yesu anapokea Bwana Yesu kiu na roho Bwana Yesu ni kwa ajili ya kukutumikia. Kiu Bwana Yesu ya uinjilisti, kiu Bwana Yesu ni kwa ajili ya huduma ya kimitume kote kote Bwana Yesu katika taifa la Kenya, kote kote Bwana Yesu mataifa ya nje, popote pale Bwana Yesu malango yafunguke kwa ajili ya kila moja Bwana Yesu kwenda na kuhubiri injili yako. Barabara zote ziwe wazi, boda zote ziwe wazi, airport zote ziwe wazi. Hakuna yote atakaye kwama, hakuna yote atakaye rudi nyuma, hakuna yote atakaye shindwa, bali uwape neema na uwezo Baba yangu, ulinzi wako Bwana Yesu, usalama wako ndani yao. Kusiwe na magonjwa Bwana Yesu ndani yao, kusionekane Bwana Yesu hata vifo vya mapema, kusiwe na magonjwa yatakayotoka ndani ya watu na kuwavamia wote. Bwana Yesu ukawaficha, ukawazingire na ukingo wa moto na damu yako iliyo ya thamana. Wote Bwana Yesu ukawalinde na jamii zao, na yote yule Bwana Yesu anaenda kutumika. Yesu mpe mamlaka na uwezo Baba yangu ya kukanyaga vichwa vya nge na nyoka, mamlaka na uwezo ya kuvunja na kuharibu, jinsi ambavyo Bwana Yesu ulivyopeana ndani ya Yeremia, na iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kushindwa, hakuna kukosa nguvu, hakuna kulegea, bali unapeana nguvu na mamlaka ndani yao. Ushindi ni sehemu ya maisha yao, mamlaka ni sehemu ya maisha yao, nguvu ni sehemu ya maisha yao, kibali ni sehemu ya maisha yao, afya njema ni sehemu ya maisha yao, utajiri na baraka ni sehemu ya maisha yao, kuwa na familia ni sehemu ya maisha yao, kuinuka na kutajirika ni sehemu ya maisha yao. Yesu, tenda jambo hili ili jina lako litukuzwe zaidi na zaidi. Wote Bwana Yesu nimewafunika na damu ya Yesu na ule ulinzi wa Roho Mtakatifu. Yesu uwe pamoja na wao, maana neema yako Bwana Yesu inaandamana na wao pote pale Bwana Yesu wanapoingia na kutoka. Ushindi wako na baraka Yesu iandamane hata na kila mmoja. Yesu, tenda haya, fuatilia neno lako Bwana Yesu na kuitimiza juu na ndani ya kila mmoja. Asante mfalme wa amani, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai nimeomba, atakubariki watumishi wako. Amen.
Mfalme, sifa na heshima zikurudie. Umenijalia neema kulelewa na wazazi wanipendao na mioyo yao yote. Hakuna siku ameniacha katika matatizo, hakuna siku ameniacha katika shida. Kwa machozi wamekuwa nami, kwa furaha wamekuwa nami. Unichunguza jinsi tai anavyochunguza vifaranga vyake, akiwatoa juu ya milima. Mara ya kwanza ulinena kupitia kwake kuhusu kikundi cha kwanza kuenda kufungua makanisa. Kanisa lililo na watu wengi zaidi iko na zaidi ya watu 6,000 na ni kanisa iliyo na watu miezi 5. Mambo kama haya yanafanyika kwa mzazi aliye na mafuta na apendaye watoto wake. Amewapenda watoto wangu na moyo wake wote, hata mmoja hajawahi potea, wote wako salama. Hakuna aliyekufa, hakuna aliyerudi nyuma, hakuna aliyeasi. Heshima na utukufu zikurudie. Leo amekuja tena na mamangu na ndugu yangu.
Mfalme, nasema ni asante. Sina jambo la kusema zaidi, bali nasema ni asante. Nakushukuru kwa ajili ya hawa wana ulionipa, lakini nakushukuru kwa ajili ya mzazi ulionipa asiyewanyima mafuta hata siku moja. Bwana Yesu, unabii wote aliotabiri juu yao utimie. Amesema mimi ninaenda kuhubiri kwenye mataifa ya nje, na wanangu watahubiri kwenye taifa hili na kwenye mataifa ya nje. Unabii huu utimie kwa jina la Yesu Kristo. Siwezi nikatabiri juu ya unabii wake, bali ni kurudia tu, maana yote nifanyayo aliyatabiri yeye. Mwenye maono wa nyumba hii ni yeye, mwenye madhabahu ya nyumba hii ni yeye, mwenye mafuta ya nyumba hii ni yeye, aliyeona haya kabla sijaona ni yeye, anayeyatunza kwa maombi ni yeye. Na kushukuru kwa ajili ya mzazi wangu Bishop Pius Mwiru na Dr. Reverend Lucy Mwiru. Asante kwa ajili ya ndugu yangu anayeishi na mimi kama mtoto wangu. Sijapata ndugu aliye na moyo mnyofu wa unyenyekevu kama Pastor Andrew. Yesu, ningetamani hata watoto wangu hawa wangemuiga ili wao wainuke kwa haraka, ijapokuwa wanafanya vyema. Lakini Yesu, nashukuru kwa sababu aliyemzaa Pastor Andrew akanizaa mimi, leo anabariki watoto wangu. Basi wote watafanana na sisi, jinsi mimi na Pastor Andrew na baba na mama na mke wangu Pastor Sarah tuko kitu kimoja, na mke wa Pastor Andrew tuko kitu kimoja, ndivyo hawa wana wetu watakuwa kitu kimoja na madhabahu ya New Life na madhabahu ya Maximum. Asante kwa ajili ya mafuta ambayo nimetamani miaka mingi ishuke ndani yao, ili jinsi ninavyoinuka na wao pia wainuke. Heshima na utukufu zikurudie. In Jesus mighty name we pray. Amen.
Mambo makubwa zaidi ya hiyo. Pastor Ezekiel, mimi nilikuwa nimemaliza,
Mchungaji Ezekiel, I had finished on my side.
lakini wewe mwenyewe nena na watu ambao wanatupata wakiwa mbali, hawako hapa, lakini seriously and sincerely ile tunakunywa hapa anointing ndio wanataka. Kama ni kuwaombea, waombee. Kuna mtu ambaye hayuko hapa, lakini roho yake iko hapa, na kuna vile anataka useme kitu. Ukimaliza tuelekee kule kwingine.
Inueni mikono juu tuwaaminie wale. Yesu, wana wa New Life walio mataifa ya nje ni wengi kuliko walio kwenye taifa la Kenya. Walio Amerika ni wengi kuliko walioko Kenya, walio Europe na walio Asia. They are in millions and millions. Na hivi sasa ikiwa tutakula chakula kitamu hivi na wao wakose, ni hatari na ni hatia. Ikiwa mzazi wangu amesimama nyuma yangu na akaniamuru nene baraka, wanangu mbarikiwe Amerika. Mungu awape umande na mema na dhahabu na fedha za mataifa hayo. Mungu awape utajiri na mali ya Europa. Mungu awape utawala wa Asia. Mungu awape mambo mazuri ya Australia. Mungu awape mazuri ya North America na South America. Mungu awape mema na utajiri na afya tele na ulinzi na baraka ya Afrika. Ardhi hiyo inene mema juu yenu na anga ifunguke kwa ajili yenu. Hakuna hata mmoja atarudi Afrika wala Kenya kwa jeneza, bali mutarudi na ushuhuda wa baraka.
Nimewabariki popote mlipo, jinsi nilivyowatuma hawa kwa kinywa cha mzazi wangu. Nimewatuma kibiashara, mtajirike na mbarikiwe. Kikazi nimewatuma mpeleleze hiyo nchi, muimiliki, tunaimiliki. Maana ninakuja kwenye mataifa hayo, kwenye viwanja vya michezo vitageuza viwanja vya Injili. Tutakutana kwenye stadium zao, kwenye crusade, na makanisa maelfu na maelfu yatafunguliwa Europa, Asia, Amerika, kila sehemu, in the mighty name of Jesus. Sitawakuta wagonjwa, nitawakuta mkiwa na shuhuda za uponyaji na afya, kwa sababu roho ya mzazi iko hapa na roho ya Kristo iko hapa na roho yangu iko hapa. Basi hata huko mpokee utajiri na mali na afya na utawala wa mataifa hayo, in the name of Jesus. Mmekuwa waaminifu kwenye utoaji kwa madhabahu haya, hata mkiwa mataifa ya nje, hata leo mkatoa. Maneno ya kinywa cha mzazi wangu yatimie kwenu, haitakawia. Ninakuja crusade mataifa hayo kwa kinywa chake, jinsi alivyosema Ezekiel, umeenda mataifa ya nje na ninakuja na neema niliyopewa, lakini neema imenitangulia zaidi ya kwamba ninakuja kupata shuhuda ya uponyaji na ukombozi na mali na utajiri na afya na utumishi. In Jesus mighty name. Bwana Yesu nabariki wote waliohudhuria ibada hii. Wengine wanaenda hotelini kukula, lakini sote tunaandamana kwenye hoteli ya Eden, mahali ambapo kuna Eden Business Complex, eneo iliyoteuliwa na ikajengwa kwa ajili ya kusimamia na kusaidia kanisa hili, ili watu wasikose mafuta, wasikose chakula, wasikose kununua vitu. Jinsi tutakavyoondoka hapa na wazazi wangu wa kiroho, tunafika huko na kila mmoja anayefika huko apokee hiyo neema. Wengine wataweka mafuta kwenye petrol station, isiwe ni mafuta tu, bali ni roho. Wengine watamiliki petrol station, wengine watamiliki supermarket, wengine watamiliki hoteli, wengine watamiliki restaurants, wengine watamiliki garage, wengine watamiliki magorofa, wengine watamiliki magari ya transport. Yesu, hakuna jambo umetabiri kupitia kwa madhabahu haya ikaanguka kwa ardhi ikarudi bure. Kila utabiri na unabii huota na kukua na kumea na kuzaa. Hata unabii huu utimie juu yao. In Jesus mighty name we pray, we decree and bless you. Amen. Watu wa Mungu, kutokea hapa tunaendea kule Eden. Mzazi anapoenda kuombea Eden na New Life International Agencies pamoja na vitu vyote vilivyoko huko,